Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Faiza Ali ameweza kuandika hapo ujumbe wa kuomba msamaha kutokana na matusi ambayo mdada huyu bwana alikuwa anayaporomosha toka siku ya juzi kwa Happy kuhusiana na swala zima la Happy kuweza kufuta picha mtoto wake kwenye akaunti yake ya Instagram. Alitukana matusi mengi sana na hapa bwana ukiyakumbuka yale matusi nadhani du ni hatari kweli kweli, kwa sababu alikuwa anamuunganisha Sugu, anamleta yule mwanamke wake ambaye ni Happy, anawaleta wote, anatukana sijui nini, unajua zile. Sasa Happy bwana ametulia tu. Ametulia tu mpaka sasa hivi picha bado haijafutwa, lakini bwana baada huyu Faiza bwana kuwa ameona ametukana sana bila mafanikio yoyote tu, ikabidi aombe msamaha kwa sababu jamii inamuona kama vile mtu ambaye kapagawa, alafu sio vizuri, au sio? Kwa sababu alikuwa anaandika yale matusi huko anasema wacha nikamatwe niende jela, ila mtoto wangu sitaki afutu, sitaki apostiwe kwenye page ya Instagram ya huyo mwanamke. So ndio maana akawa anadondosha yale matusi na nini. So Faiza amekuja na kusema kwamba mimi kama mama nimetukana kwa hasira toka juzi, nimeomba picha mwanangu ifutwe, babake amepigiwa, mke wa babake amepigiwa, lakini hawakunisikia. Nimemtumia mwanangu aombe kwa mama na baba wafute picha, lakini hawataki kumsikia. Kama mzazi ambaye simpendi huyo mama, sijapenda amposti mwanangu kwenye peji yake. Naamini angekuwa mwenye mapenzi, anao uwezo wa kumshawishi baba atoe child support kwa mwanangu. Mwanangu atunzwi na baba yake, wala huyu mama yake hana mapenzi ya dhati kwa mtoto wangu. Mwanangu akiwa Mbeya hata chakula hapati kwa wakati, na kuna kipindi wakati baba yake yuko jela, nililazimika mimi niko Dar es Salaam kutuma pesa matumizi Mbeya kwa mwanangu. Kiukweli bila mimi kusoma dua na kuomba, nina uhakika baba Sasha angesha msahau mtoto. Yaani kiufupi huwa anamsahau miezi. Tukiomba sana mtoto asitengane na babake. Ndio maana kwamba ndo linaibuka hili tena. Anasema ada ya shule napata kwa tabu sana, mpaka walimu na masecretaries wanamtafuta baba. Anasema kwamba nikifikiria hayo yote nashikwa na hasira, kujifanya wao kuonesha mapenzi kwenye mitandao ya dhati kwa mwanangu. Ninayo imani kubwa kuwa wanamtumia mwanangu kwa sababu ni mtoto mzuri na smart. Hayo matusi na hasira zote ni kwa sababu ya vipindi vigumu ninavyopitia chini chini bila wao kujua, bila watu kujua. Juzi kwenye event ya babake kamsukuma mwanangu kaanguka, na bado anamlazimisha akalale. Lakini leo hii mwanangu katrendi ndo anamtumia. Sasha huwa ana birthday na anaenda kwao Mbeya, mbona hajawahi kumpost? Kwa nini juzi? Nimechukizwa sana. Ujumbe huu nimeandika, nataka muelewe ninapopita. Anasema kwamba naomba msamaha sana kwa Watanzania wote kwa matusi niliyotoa, ni hasira tu, naombeni msamaha sana. So ameweza kugundua kosa lake na ameomba msamaha kwa matusi aliyotoa. Huyu akaja akasema kwamba waifute tu, wamwache kwa imani jamani. Da, nimeanza kumuonea huruma, hayuko sawa huyu dada. Kwamba hiyo picha waifute tu. Na dada naye amekaza ule hapa, amekaza kweli kweli, hataki kufuta picha ile. Hataki kabisa kufuta ile picha. Mwingine sasa kwamba bora ameomba msamaha, Sugu karogwa hadi kuhudumia mtoto kasahau. Da. Kwa sasa kwamba haya nyie watakatifu huku mnaomtukana Faiza, sasa mna tofauti gani na Faiza? Mna watoto, mmeshawahi kuachwa na mliozaa nao, alafu wake zao wawe wachokozi na nyie muwe watu wa hasira?
FAIZA is not seeking attention, she is hurt, really hurt. Na maumivu alionayo ndo yanayopelekea kufanya vitu ambavyo havifai. Acheni kumhukumu na kumuomba Mwenyezi Mungu asiwajaribu na vitu anavyopitia FAIZA. Unaona bwana. So wapo ambao wanajua na wanafahamu, wana experience kuhusiana na kitu ambacho anakipitia FAIZA, kwamba bwana waga kinaumiza sana. Au mwingine akaja akasema FAIZA uko sahihi kabisa, mimi namuonea huruma sana kwa sababu najua. Hapa mwingine akaja akasema wani mwingine sasa kwamba FAIZA ni attention seeker, endeleeni kumpa kiki maana yupo kwenye kuboost followers. Huyu mwingine akaja akasema huyu dada ni chizi, yani Sugu amshtaki kwa kweli du. Kwa sababu kwamba Sugu ninavyomuelewa jamani, hata kama ndio matusi hayo anayomtukana katika kitu, Sugu anajuta ni kuzaa na FAIZA haki. Kwa sababu kwamba Happy ni mchokozi sana, wamwache huyu dada, waache kutafuta kiki kwa kumtumia mtoto wao. Sasa kwamba atakuwa akashtuliwa hayo matusi yatamponza, either atanyang'anywa mtoto au atashtakiwa kwa kosa la kutukana mitandaoni, but it's late. Matusi ndo kama hayo. Sugu akiamua kumshtaki ni wazi anashinda, sababu ni evidence zipo. Kwa sababu kwamba kwa staili hii hata Sugu angekuwa kakaangu nisingemshauri kumkaribia huyo mtoto, wala mama yake asimpe child support wala ada. Huyo mtoto ukweli ataujuaga mbele. Kwanza hivyo vyote anasingizia tu, anataka eti anamtaka tena Sugu kwa mara nyingine. Kwa sababu kwamba katika jambe mbele huko, manipulators always prey victims. Kwa sababu kwamba wamemshtua kuwa yajayo anafurahisha, ila it's too late. Kwamba bwana kuna watu ambao wamemwambia bwana we FAIZA angalia, sije kapelekea wewe kuenda kuozea jela. So akastuka, lakini watu wanasema it's too late. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.